Kwanza nashukuru sana kwa wakati huu ambapo Mungu anaendelea kunitia nguvu pamoja na magumu yoyote ambayo ninayopitia. In fact, sio rahisi vile mtu anaweza fikiria kukaa mbali na familia yake. Sio rahisi vile. In fact, inauma sana. Na tena hizi vitu zote ambazo Boni ananiekelea mimi, sijui naweza mtumanishia watu. Sina hiyo time kabisa. Na tena siwezi dhubutu kitu kama hicho. Kama baba ya watoto wangu wakati aliumizwa nilifeel hivyo. In fact, it's so hurting. So siyuko tayari kuumiza mtu yeyote na sitakubali kuumiza mtu kwa sababu mimi saa hii chenye nina focus nacho ni kutafuta venye nitameet na Baba Jarin na watoto wangu ili tuweze kukaa na kuongea nikiomba msamaha kama wanaweza nisamee. Tena ninaomba msamaha kwao mahali popote walipo, wakae wakijua kabisa sikufanya makusudi. Lakini sijui ni nini kweli mpaka sasa hivi ninachanganyikiwa nashindwa ni nini kweli ilinishika mpaka nikafika hiyo hali. Tena kitu kingine ninataka kumuomba ni kukutana na shemeji yangu ili niweze kumuongelesha nione kama ataweza kunisamehe. Na tena pia kama ataweza kunikutanisha na Baba Jarin kila kitu chote kikiwe sawa. In fact ni kwamba ninahitaji kabisa kukutana na Baba Jarin na kumuona venye hako. Ninatamani kama ningekuwa na uwezo wa kwenda kumuona Baba Jarin akiwa hospitali mahali alipo. Niko na stress mingi sana, niko na mawazo mingi sana kwa kuwa amepita wakati mgumu, kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo anapitia na siwezi kuwa karibu kumsaidia. Sasa mimi ninashindwa nitafanyaje, ila tu sina uwezo, lakini ninasema kwamba kwa sababu nimeshakaziwa maisha kule jela nilikokuwa nikaambiwa saa hii sifai kumuona. Nisije nikalazimisha mambo sana kwenda kumuona. Nifanye kuongojea kila kitu kikuwe sawa na wakati Mungu amepanga tukuje kukutana kweli tutakutana. Kwa saa hii ninaomba Mungu aweze kunitetea, aweze kunionekania kwa kila kitu. Kwa sababu kweli mambo ni mangumu. Kweli mambo ni mangumu, imenikalia different kweli kabisa. Lakini ninaamini Mungu ataweza kusimama na kunitetea hata kama nilitenda dhambi. Lakini ninajua ya kwamba kwa Mungu hakuna kitu ambacho ni kingumu. Injapo mambo yanaweza kuonekana kama yaendi, lakini ninajua Mungu tu ataweza kusimama na kumpa roho rahisi tu Baba Jarini ili aweze kunisamehe na familia yake pia iweze kunisamehe. Ninawahitaji sana, hao ni watu wangu. Kwa kweli nilikaa kwao na hawajai nionyesha dharau hata moja. Waliniheshimu, lakini mimi pia niliacha mtu wa Mungu kwa ajili ya vitu za dunia. Kwa hivyo ninasema Mungu aweze kunisaidia. Kwa hivyo nasema Mungu aweze kunisaidia, aweze kunitetea kwa kila kitu. Na mambo yakiwa sawa tu, nitashukuru Mungu. Asante kwa yeyote anaonisikiliza na Mungu awabariki sana. Ila naomba tu msinikasirikie. Kwa kweli nimeamua kubadilika kiwango kikubwa kwa yale nimepita na nimeyapata kule. Sitataka kubishana na yeye. Hata Boni nimeona anataka kuniinulia mikono anichape. Lakini message yangu ni kwamba mimi sina time hiyo ya kupigana na Boni. Chenye niko na time nacho saa hii na focus na mambo ya familia yangu na venye nitaweza kupata msamaha kutoka kwao. Kwa hivyo Boniface, kama unafikiria mimi ninataka vita na mambo mabaya na wewe, hiyo time ishaisha kitambo. I'm focusing venye nitapata my family back, na hii message nashindia kuirudia, na focus venye nitapata familia yangu back, na siko tayari kubishana wala kukutafuta wala kuumizana na wewe wala kufikiria kukuumiza. Ukue uache kuwa na mashaka na mimi kwa sababu siyuko tayari kabisa kuumizana na wewe. Popote ulipokaa ukijua hivyo. Mimi maisha yangu yashabadilika na ninaomba Mungu anitie nguvu ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Nashukuru kwa yote na ninashukuru Mungu. Mbarikiwe sana na msinichukie kiwango ya kwamba mpaka nafika mahali navunjika moyo. Bado hata mkinichukia nawapenda, kwa sababu ninajua msamaha ni kitu cha maana sana na Mungu ataweza kututetea. Mbarikiwe sana.